Ni weekend Agosti 2, 2020, ikiwa ndio tamati ya msimu 2019-2020 wa kombe la shirikisho la Azam Sports, nami nakualika humu ndani katika Mshikemshike Viwanjani tuweze kuangazia kwa kina yale ambayo yamejiri, kwa baadhi pia kusikia nini hasa kimezungumzwa. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe na nikufahamishe kwamba Simba Sports Club imeweka rekodi ama inaweka rekodi ya kwa timu ya kwanza kutoa mara mbili taji hili la kombe la shirikisho la Azam Sports tangu kurejea kwake mwaka 2015. Simba ilitoa kombe hili msimu 2016-2017 na rasmi kurejea kwenye ramani ya kimataifa wakipata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kabla msimu unaofuata kushinda ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Nahodha wa zamani wa wekundu hao ambaye ni kocha msaidizi wa sasa Selemani Matola anasema hii ni ndoto iliyotimia kwake kushinda taji hili baada ya msimu uliopita kuiongoza Lipuli FC kucheza fainali.
Nafikiri hakuna binadamu hasa mchezaji katika career hii ambaye asiyependa mafanikio kama haya. Kikweli najisikia furaha nikiwa kama mchezaji kwa kuweza kuchukua kombe, lakini nimekuwa sasa kama mwalimu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba najisikia furaha kwa sababu mwaka jana mimi nilicheza fainali ya mashindano haya na Azam na niliweza kulikosa kombe hili, lakini msimu tena nimecheza fainali na nimeweza kulipata. Kwa hiyo nilikuwa na furaha zaidi kwa sababu nilikosa msimu ule na msimu nimelipata.
Hongera sana kwa hilo. Lakini yote ambayo umeyazungumza na nini, kuna taarifa hapa wanasema Swahili lisemalo lipo kama lipo linajongea. Umekuwa ukihusishwa kuondoka Simba Sports na kuelekea Azam FC. Hebu tuambie ukweli wake ukoje huu Selemani Matola Veron?
Kiukweli nimekuwa nikiyasikia na mimi nikiyaona kama ambavyo unavyoniambia wewe, lakini mimi kama mimi Azam hawajawahi kunifuata wala sijawahi kukaa meza moja kuongea nao. Kwa hiyo nimekuwa nikiyasikia na nikiona kwenye magazeti na kwenye mitandao, lakini kwangu mimi halijafika na sijawahi kukaa na mtoto kuliongelea swala hili.
Mara pub limefika.
Nafikiri sasa ndio utakuwa ni muda wa kuliongelea kwa sababu huwezi kuliongea kitu ambacho hakijafika. Kwa hiyo kikifika basi nitakuwa kuweza kuliongelea.
Tukuombe radhi kutokana na changamoto hiyo ya sauti, lakini nikufahamishe kwamba licha ya kupoteza kwa mabao 2-1 kwenye fainali hiyo, Namungo FC wawakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao pia wanapata nafasi ya kucheza mechi ya ufunguzi ya msimu mpya, mechi ya ngao ya jamii dhidi ya mabingwa wa ligi Simba Sports Club. Hitimana Thierry, kocha mkuu wa Namungo, anaweka bayana mipango yake mara baada ya kukamilika ama kukamilisha majukumu yake kwa msimu huu.
Nafikiri tutachukua muda na uongozi wa kukaa tufanye analysis na tufanye assessment ya ligi gisi ilipokuwa. Kuna ripoti itatengeneza tawapa nionyeshe sehemu ambaye tuna tatizo na sehemu ambayo inabidi kuongeza nguvu. Kwa kweli tuna kikosi ingali kichanga, nafikiri ukiona kipindi cha kwanza ndio utaona kweli manake sijui itasema nini, manake ule lack ya experience uliona inaonekana, ila kipindi cha pili nafikiri baada ya mazungumzo unaona kidogo timu iliingia. Kwa hiyo ni kusema kuna experience ambayo hatuyapata. Kama kweli tunataka kushiriki kwa kufanya vizuri, inabidi tutizame sehemu ambayo ya kuboresha sehemu zingine kwa kuongeza nguvu.
Lakini pamoja na yote hayo, kocha Hitimana Thierry, umekuwa bora sana tangu umekuja hapa Tanzania, na ubora wako huo umesababisha huo unatajwa kutakiwa na vilabu mbalimbali. Moja klabu ambayo unahusishwa nayo ni Yanga. Hebu tuambie taarifa hizi zikoje, ili mashabiki wa Namungo wakae na amani kwamba msimu ujao tuko na kocha wetu bora Hitimana Thierry.
Nafikiri hiyo ni taarifa ya mitandaoni. Ni taarifa ambayo zinazungumza sana mitandao, lakini kwa kweli sina nani yoyote. Kwa hiyo ningali hapa, ningali na muda wa kukaa na uongozi, tujadiliane, tuone kile ambacho tutakifikia. Tukiweza kufikia kitu kiko positive basi tabaki, na ikiwa kama hatutawezekana basi ndio hivyo tarudi nyumbani. Nafikiri inawezekana, juu yote inawezekana.
Tarudi nyumbani.
Hakika msimu wa 2019-2020 unasalia katika kitabu cha kumbukumbu cha mchezaji Clatous Chota Chama ambaye anajivunia kuwa na msimu mzuri akitangazwa kuwa ndiye mchezaji bora wa mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa msimu huu ama kwa mwaka huu. Lakini nyota huyo pia yupo kwenye orodha ya awali ya wachezaji ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa VPL.
I'm optimistic about it. I think I can be the VPL player of the year.
Okay.
Yeah. Well, it's a great honor for the team and as well for all the players. This means that our objectives for this season and our targets has been met. So it's a really good feeling and it's an honor. I thank God, thank the management and the fans that have been so supportive to us. Champions League is not an easy tournament, and we ought to be prepared. We have to be fully prepared for that tournament. We hope to do the best, for we know what is at stake. As a team, we look forward to that tournament. We hope to prepare adequately and do everything possible that we go as far as possible in that tournament.
Chama anasema ligi ya mabingwa barani Afrika sio mashindano marahisi wala mepesi, hivyo wanapaswa kuwa wamejiandaa kikamilifu. Naye Tanzania One Aishi Salum Manula amekiri kukumbana na ushindani mkubwa pamoja na upinzani kutoka kwa timu zote shiriki kwenye mashindano haya ya ndani. Pamoja na mambo mengine, kitendo cha kuipata tena tiketi ya kuiwakilisha Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ndiyo jambo kubwa zaidi la kujivunia.
All in all kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia kupata hiki ambacho tumekipata. Mimi nadhani hakuna mtu yote ambaye anaweza akapingana na hiki ambacho kimetokea. Kwanza naweza nikasema tu deserve kupata hiki ambacho tumekipata. Nadhani kulikuwa hakuna sababu au hakuna mtu ambaye angeweza kutusimamisha kwenye ule moto ambao tulianza nao tangu misimu ambayo iliyopita, na ilikuwa kama bahati mbaya misimu ile iliyopita tulikuwa tunapoteza, tunatoka kwenye raundi za mapema zaidi. Kwa hiyo nadhani leo tumedhihirisha kwamba ile ilikuwa bahati mbaya na tuna deserve kufika hapa tulikofika na tuna deserve kupata hivi ambavyo tumepata msimu huu. Sawa. Mimi nadhani yale ambayo yalikuwa yametokea kwa kipindi kile, yale yametokea na yamepita. Sasa hizi tuna focus kwa hiki ambacho tunacho leo, na ndio maana kile tuliweza kupoteza kwa msimu ule tumejipanga ili kutoa ubingwa msimu huu na tumefanikiwa. Kwa hiyo pia tuna kila sababu ya kuweza kupambana kwa mara nyingine tena na kuonyesha kwamba sisi tuna deserve kufika hapa tulikofika. Yaani hatukubahatisha, tumefika kwa malengo ambayo tulijiwekea. Kwa hiyo na kikubwa muda mwingine unakuwa uelewa tunakuwa mdogo. AS Vita ambao wao sisi walitufunga goli 5, lakini wao ndio waliotoka kwenye makundi, sisi tukaenda robo finali.
Baadhi ya wadau wa soka hapa nchini wamepongeza ubora wa mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports na kushauri waandaaji wa mashindano kuendelea kuongeza nguvu na ubunifu kwenye mashindano yajayo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Azam kwa sababu sasa hivi washapata umaarufu mkubwa na wenyewe wanaionyesha hii mechi, wanachotakiwa waongeze dau ili ilete msisimuko zaidi, lakini na kuihudumia.
Mimi natamani kwamba tuone timu nyingi zaidi kama ambavyo Namungo ni timu mpya kwenye ligi, lakini imefanya vizuri na leo imeingia hapa fainali. Kwa hiyo tunatamani tuone mchezo unakuwa, kila mtu aone ni kitu gani anaweza kujifunza Simba ili timu zetu zingine zifanye vizuri.
Nilichojifunza leo, tunahitaji sasa kuwa na timu yetu. Nimeona wana Sumbawanga na wanaruku kwa ujumla wamefurahia sana, na ukiangalia mazingira ya leo ya watu waliojitokeza inahamasisha kwa sisi viongozi tupate la kujifunza. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa kuanzia leo, kwa mimi binafsi tajitahidi kuchukua nafasi hii kuwashauri viongozi wenzangu ili tuweze kutafuta timu yetu sasa na sisi tuwe na timu yetu ya ligi kuu.
Nafurahi tumechukua kombe. Tunataka kuonyesha kwamba Simba tunataka kutawala soka la nchi hii. Kwa kweli mchezo mzuri, japo uwanja ulikuwa na changamoto, lakini inaonyesha kwamba timu yetu ni nzuri, tunajipanga, na naomba niwaahidi wana Simba kwamba mwakani tutakuwa na kikosi imara zaidi.
Mashabiki ambao walikuwa na kiu ya muda mrefu kushuhudia kwamba uwanja huu unapata burudani kama hii ya soka, na hii leo nao pia wameshuhudia fainali hii hatimaye kuisha kwa matokeo ya bao 2-1 katika dimba Nelson Mandela.
Mimi nilikuwa nashabikia Namungo, lakini matokeo ya leo tumefurahia. Simba ameweza kuchukua malake ushindi, lakini mimi naongea katika hali na kweli, refa ametunyonga kiana fulani, lakini ni Mungu amepanga, ushindi ni wao, lakini siku nyingine tutafanikiwa.
Tumehuzunika kuona Namungo amepoteza, basi ni matokeo. Sisi kama Yanga tupo tayari, tunajipanga kwa msimu ujao, tunajipanga tutakuja msimu ujao tutapambana vizuri. Hawa Simba tunajua Simba wametutoa kwenye mashindano haya, lakini dawa yao tupo tunawachemshia, sababu sasa tunajua Simba iko vizuri.
Simba wanaondoka na mwali wao kurejea Dar es Salaam, lakini Wanasumbawanga pia wana la kujiuliza kwamba nini, namna gani watumie uwanja huu baada ya mashindano haya. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Wadau wa soka mkoani Rukwa na mikoa ya jirani wamepongeza pia utaratibu wa shirikisho la soka hapa Tanzania TFF kuipa mikoa tofauti kuandaa fainali hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports, jambo ambalo linaongeza changamoto ya soka kwenye mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Pamoja na kupongeza utaratibu huo wa TFF, mashabiki hao pia wameushauri uongozi wa serikali na chama cha soka mkoani Rukwa kukaa chini na kuhakikisha wanapata timu ambayo itautumia uwanja wa Nelson Mandela baada ya kukarabatiwa.
Yaani hivi tumefuata hii mechi kilomita zaidi ya 200. Kwanza nimefurahi sana kwa sababu pia tumepata ushindi, lakini pia napenda kuishukuru management yote ya Simba kwa sababu hiki unachokiona leo hii ni kwa sababu ya uongozi umesimama imara. Lakini pia ningependa kuomba kwa sababu hichi kitu tunakipenda lakini hatupati nafasi ya kukishuhudia kama hivi, ndio maana tumejaa kwa wingi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ile Simba Day inayofanyika sasa watufikirie sisi hao wa hii mikoa ambayo tuna timu ambazo zinafanyaje, zinawakilisha ligi kuu.
Timu za mikoa ya jirani tunazikaribisha tutumie uwanja huu. Mashabiki tuko wako wa kutosha, kama unavyoona kwamba mashabiki wako nyomi ndani ya uwanja huu, ila fainali nzuri.
Uwanja umeshatengenezwa, umeshakuwa mzuri na leo fainali inaisha, lakini kwa ombi langu uongozi wa mkoa wa Sumbawanga wangeomba timu mojawapo wairuhusu ije kuchezea huu uwanja, kwa sababu uwanja sasa hivi utabaki tupu na hamna faida yoyote.
Kwa ni funzo kwa timu zetu za hapa mkoa wa Rukwa kujifunza hiki ambacho TFF wametuletea hapa, lakini kikubwa ni uongozi wote wa Rukwa kuwezesha timu ambazo ziko pembezoni mwa mkoa wa Rukwa ili tuweze kupata timu ambayo inaweza kutumia uwanja na kutunani vizuri.
Tajitahidi kuchukua nafasi hii kuwashauri viongozi wenzangu ili tuweze kutafuta timu yetu sasa, na sisi tuwe na timu yetu ya ligi kuu. Tunahitaji sasa kuona mazingira kama haya yanapatikana tena kwa wakati mwingine, kwa sababu fainali kama hii kuipata tena ni baada ya muda mrefu sana. Lakini nafikiri kwa sababu jambo hili lililotokea tutajifunza zaidi.
Mkurugenzi wa michezo wa Azam TV Patrick Kahemele ameelezea dhamira kurejesha mashindano ya kombe la shirikisho ambayo yalikuwa yametoweka kwa muda mrefu kuwa ni kuongezea hadhi mchezo wa soka na kuhakikisha kila kona ya nchi mpira unachezwa na unaonekana ukichezwa.
Dhamira ya Azam wakati inadhamini mashindano haya ilikuwa ni kuhakikisha kwamba aina yote zote za mashindano ambayo yanapaswa kucheza mpira wa miguu Tanzania yanafanyika. Kabla hapo tulikuwa tunacheza zaidi ligi, lakini mashindano ya FA yalikuwa hayafanyiki kwa sababu kulikuwa hakuna udhamini. Kwa hiyo tuliingia kuona kwamba tunarejesha hili shindano na kuleta chachu na ikiwezekana ifike katika kila pembe za Tanzania. Na ndio maana umeshuhudia mashindano haya yakisafiri kwenda mikoa ambako kumekuwa hakuna changamoto au hakuna vilabu vya mpira ambapo ili kuleta changamoto ya wao kuamka na kurejesha hamasa ya michezo. Na tunadhani kuna mafanikio makubwa sana ukiangalia kwa lile ambalo limetokea katika mkoa huu. Uwanja ulikuwa haupo kabisa kwa sababu hapa alikuwa anafanyika shughuli tofauti, nasikia wanahifadhi mazao, lakini uwanja umerejeshwa sasa kuwa wa michezo kama ambavyo unaonekana na wananchi wamefurahi. Na kazi yetu sisi ni kutoa burudani kwa Watanzania, kwa kila Mtanzania, na tumefika hapa kuwapa burudani. We are happy for that.
Nimekwambia tunaangazia yale ambayo yamejiri na pengine tusikie kutokea huko katika uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga ambako fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports imechezwa. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, nikirejea pia takuja kuangazia na mengineyo. Karibu, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, bado tuko huko Sumbawanga na katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania Wilfred Kidao ameziomba timu za Simba na Namungo kuanza maandalizi mapema ya kujiandaa na mashindano ya kimataifa. Kidao amesema hayo baada tu ya kumalizika kwa mchezo huo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Ya kikubwa ni maandalizi, hakuna shortcut kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo wanapaswa kufanya maandalizi makubwa kwa maana ya kuangalia kwanza maeneo ambao wanaamini kwamba wanapaswa kujiimarisha. Hilo ni jambo moja kubwa. Lakini jambo la pili ni timu yenyewe sasa ni muda gani unaanza mazoezi kabla ya mashindano. Lakini kingine kikubwa ni kupata mechi nyingi za kimataifa kabla ya mashindano yenyewe. Naamini kwa maana ya ubora wa timu zetu za Tanzania, kwa sababu wanatoka kwenye moja ya ligi bora, ligi ambayo Timu zenye ushindani mkubwa, kwa maana yake tuna timu za kuweza kushindana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini timu zetu zikijiandaa vizuri, na sisi kama TFF tutatoa sapoti kwa 100% kwa wawakilishi wetu wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa kuhakikisha kwamba zile nafasi 4 za nchi zinarudi tena.
Huko mkoani Katavi, mashabiki wa Simba wameipongeza timu yao kwa kutwaa ubingwa huo wa Azam Sports Federation Cup. Mwanaidi Waziri amezungumza na baadhi ya mashabiki hao katika moja ya vibanda umiza mkoani humo, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Leo ndo siku ambayo wadau wa soka pamoja na mashabiki wa timu mbalimbali walikuwa wakisubiria siku ya leo, ambapo fainali ya kombe la shirikisho linapigwa katika viwanja vya Nelson Mandela mkoani Rukwa. Hapa mkoani Katavi nimetembelea maeneo ambayo wanaonyesha mpira almaarufu kama vibanda umiza. Nimekutana na wadau wa soka.
Namungo wamekamia mechi. Hiki kipindi cha kwanza dakika 39 kipindi cha kwanza walikamia mechi. Walikamia, na ukiyakamia maji huwezi kuyanywa. Nimeona kipindi cha kwanza ile dakika 28 wanafungwa goli la kwanza, ni uzembe wa beki, walijichanganya wenyewe wakashinda kutoa mpira uliodondoka katikati ya penalty box pale.
Na jinsi inavyocheza, yaani unaangalia kabisa timu inatafuta matokeo.
Uhalisia mchezo ulikuwa mzuri sana, ila mwishoni tu ukweli lazima tuende kwenye ukweli kidogo mbele. Ukiangalia pale Chama, ukiangalia Mkude, ukiangalia Boko, walidrei kidogo wakashuka kiwango.
Sema kuna kitu kimoja ambacho Simba wanasumbuliwa hasa kutokana na viwanja ambavyo viko nje ambavyo vimeandaliwa si kwa kapeti. Kwa hiyo huwa inapata shida kidogo. Lakini kama ingelikuwa ni viwanja kama vile Uhuru ama uwanja wa Taifa, naamini kwamba Namungo angechukua magoli mengi zaidi kuliko haya mawili waliyoyapata.
Malalamiko mengi kwa washabiki yatakuwa kwa TFF. Pichi ilikuwa sio nzuri, haivutii watu.
Ulaya nanenepa, Tanzania nakonda mpaka lini? Hongera kwa Simba bwana. Inaniuma.
Ikumbuke tu kwamba Simba tayari kuchukua ubingwa huu wa shirikisho siku ya leo imekuwa imekamilisha mataji matatu ya mchezo wa mpira wa miguu, ambapo tayari Simba ilishachukua kombe la Hisani, ikachukua kombe la VPL, na siku ya leo Simba wamechukua kombe la shirikisho kwa mwaka 2019 2020. Kutoka Katavi, Mwanaidi Waziri, Azam Sports.
Na wanachama wa klabu ya Simba tawi la Kiabakari wilaya ya Butiama mkoani Mara wameipongeza timu yao kwa kuwa na msimu mzuri ikiwemo kuchukua kombe la shirikisho hilo la Azam Sports kwa kuifunga Namungo FC. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Wanachama hao wamekutana, lengo kubwa ikiwa ni kujipongeza kwa kufanya vizuri msimu huu, lakini pia wakiutaka uongozi wa klabu hiyo kujipanga vizuri katika msimu wa mwaka 2020 2021.
Simba, wana Simba, tuna haki ya kujidai, ya kufurahi, ya kucheza kwa sababu tumekuwa mabingwa mfululizo mara tatu.
Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, katika harakati za kuhuisha wanachama holela kuwa wanachama halali wa Simba Sports Club, tunategemea pia ofisi yetu hii ya Simba Sports Club Kiabakari ije kuwa wakala wa benki ya Equity.
Nakubali kabisa toka moyoni kwamba Simba kwa misimu hii mitatu mpo vizuri. Asante sana. Ni vema kuongeza ushindani. Viwango ambavyo mmevionyesha, usajili ambao umeufanya umewasaidia na umewafanya leo mnasherehekea sherehe hii. Na sisi pia tunajipanga, mmetupa changamoto, naamini kabisa tumeanza vizuri katika swala la usajili. Mechi zinazofuata za msimu unaoanza nadhani tutakuwa vizuri zaidi, tutashindana, basi mwenye uwezo atachukua tena, kama mtachukua mara 4 inshallah. Kama tutachukua tena ni vema zaidi.
Kwa sasa wanachama hao wanajipanga katika kuhakikisha tawi hilo linakuwa rasmi, ikiwa pamoja na wanachama kulipa ada zao za kila mwaka. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Na tuelekee huko mkoani Kigoma, pengine kusikia mashabiki na wenyewe huko wanasema nini kuhusiana na fainali hii.
Ndugu zetu wale wa Utopolo watusamehe, tuna timu nzuri sana na bado mwakani tunaongeza nguvu ili kombe tutachukua kama mara 30.
Hapa tumeonyesha Utopolo kuwa Simba inajua mpira, sio mpira wa kubabaisha. Simba inacheza mpira, mpira unaonekana, mpira unachezwa uwanjani, mpira sio wa maneno.
Na nawapa taarifa tu ya chini chini, si Simba tuna mpango wa kumsajili mchezaji mmoja kutoka Misri anaitwa Wada.
Ili kombe la tatu tunachukua msimu na msimu ujao tunataka tuchukue hivi hivi tena. Tunawasubiri ndugu zetu wajipange, maana wenyewe wameshasambua kikosi. Mimi ni hayo.
Nawapongeza Simba watani wangu kwa kuchukua ubingwa. Wana timu nzuri. Ukichambua mchezaji mmoja baada ya mwingine wana uwezo kuzidi hata Namungo. So nawapa hongera yao kwa sababu wana timu nzuri, wana kila sababu ya kuchukua ubingwa.
Nasikitika sana hawa vijana wa Namungo kutoweza kumshinda mpinzani wetu, ila siku ikifika tutachukua ubingwa na sisi Yanga. Hongera sana mpinzani kwa ushindi aliopata, uwezo ameonyesha.
Tugeukie pia kwenye masuala ya usajili. Yanga Sports Club imefanikiwa kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Mbao FC Waziri Junior kwa mkataba wa miaka miwili ikiwa ni sehemu ya kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Waziri Junior ni kati ya wachezaji waliokuwa na mchango mkubwa katika timu ya Mbao FC akifunga mabao 12 msimu uliomalizika wa VPL. Waziri anakuwa mchezaji wa tatu kusajiliwa na Yanga katika kipindi hiki baada ya Zawadi Peter Mauya na Yasini Mustafa. Lakini timu ya Azam FC leo pia imemsajili kiungo mshambuliaji wa Coastal Union Ayubu Lianga kwa mkataba wa miaka miwili. Lianga amesaini mkataba huo mbele ya afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat baada ya kukamilisha vipimo vya afya vilivyofanyika mapema leo asubuhi. Lianga amekuwa kwenye kiwango kizuri msimu huu ambapo alisaidia timu yake ya Coastal Union kumaliza katika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi, huku yeye akiwa amefunga mabao 8 na kutoa pasi za mwisho za kupatikana kwa magoli mengine 8. Ayubu anakuwa mchezaji wa tatu kusajiliwa na Azam kwenye kipindi hiki baada ya Awesu Awesu pamoja na Ali Niyonzima. Lakini kiungo mkabaji mpya wa Azam FC Ali Niyonzima ambaye amesajiliwa kutokea huko Rayon Sports ya Rwanda, yeye amesema amekuja Tanzania kufanya kazi moja tu ambayo ni kuisaidia timu yake kufikia mafanikio wanayoyahitaji msimu mpya wa mashindano. Naam, nikushukuru kwa kuungana nasi hapa katika Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Kwa niaba ya wote, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe na nikutakia usiku mwema.